E bana, mambo ni vipi? Hope uko poa nami niko good. Shukrani kwako kwa namna ambayo unazidi kutusapoti. Nikukaribisha basi kwa mara nyingine tena na YouTube channel yetu, ambapo kama kawaida lengo ni moja, ni kuhakikisha unahabarika ama unaburudika kwa habari nyingi zaidi kede kede ambazo tunakuwa tunakupatia. Of course mambo ni mengi sana na habari ni nyingi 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 mno, lakini right now nimesogea na habari kuhusiana na Diamond Platnumz. Hope utajiuliza kwamba amefanya kitu gani tena, mbona Diamond kila siku Diamond? Of course ni mtu ambaye anafanya mambo makubwa, na kama unavyojua watu ambao wanafanya mambo makubwa ndio ambao wanafuatiliwa zaidi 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 na zaidi, na ndio maana Diamond amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanazungumziwa sana kutokana na ukubwa wake, umaarufu wake, lakini na vitu vikubwa ambavyo anavifanya. By the way, vingi sana anavifanya, lakini sasa hivi nimekujia na habari ya kwamba Diamond amekuja au amenunua bonge moja la gari. Sizungumzii gari kubwa, hapana, ila thamani ya pesa ya hiyo gari ndo yani linafanya hilo gari liwe bonge, yani liwe bonge moja la kitu. Of course ni kawaida sana kwa Diamond, yes, ila hakuwahi kununua gari ambayo ina kiasi cha pesa ama ina kiasi cha shilingi hii hapa ambayo ameinunua. Hope wote mnafahamu aina ya magari haya ya Rolls Royce. Of course ni magari ambayo yanatumika zaidi katika nchi za wenzetu. Huku nchini kwetu watu sidhani kama kuna idadi kubwa ya watu wanaotumia kutokana na bei yake kuwa kubwa kidogo. Kwa hiyo ukinunua kitu kama hiki basi hata yani wewe uwe na mshiko wa maana. Of course unaweza ukanunua hii kitu alafu mambo mengine yakashindwa kukunyokea kisa tu umenunua gari ya pesa kubwa. Of course kuna watu wengine wanapenda sana magari. Utamkuta mtu anakwambia yani mimi lazima niwe na gari hata kabla ya nyumba. Sasa of course labda hiyo gari labda uwe na Vitz kwa sababu ndio yani zile zinazocheza kwenye milioni ngapi, milioni 3, milioni ngapi, hiyo ndo sishangai ukiwa nayo hata kama hauna nyumba of course. Lakini hakuna kitu kizuri kama ushatengeneza vizuri, familia yako iko vizuri, mambo yako yako vizuri, alafu ukionekana una mjengo mzuri, alafu hata kama ukionekana huku na gari ya kiasi kikubwa, basi watu hata kukuzungumzia, japokuwa ni maisha yako mwenyewe, sio yani hata watu wakikuzungumzia vibaya yani inakuwa kawaida, lakini inakuwa kidogo inakujengea heshima kwamba da, huyu mtu tayari kule kashamjengea mama yake mjengo, au tayari familia yake iko vizuri, tayari ana mijengo mingi, sasa hivi kaongeza kitu kingine, da kweli pesa bana, unajua. Kwa ndo hivyo ndo kitu ambacho anakifanya Diamond. Of course ananunua gari kubwa ya pesa kubwa, sio kujionyesha tu, ni kwamba ana uwezo vile vile wa kufanya hivyo, na unaona kabisa mambo makubwa mengi yanayofanya yanayoonekana na yasiyoonekana. By the way, ngoja nikwambie hii gari kiasi ina thamani ya shilingi ngapi? Of course kwa bei ya United States ambayo ni dola ya huko nchi ya Marekani na vitu vingine kama hivyo, ina thamani ya shilingi ya dola ya 450,000, lakini kwa thamani ya pesa yetu ya huku Tanzania ni kama bilioni 1 hivi. Just imagine gari ya bilioni 1 mtu awe anaimiliki, huyo mtu ni mtu wa aina gani? Of course Diamond amenunua gari hiyo inayocheza thamani kati ya dola 450,000, ambayo hii pesa ya dola hiyo ina maana ni za huko, ni za nje, lakini kibongo bongo ama ki-TZ ni thamani ya takriban ni bilioni 1 hivi. Lakini vile vile hii gari ya Rolls Royce ni gari ambayo of course ina matoleo mengi mengi, na matoleo ndio wale wengine wanasema hii ni inakuwa kidogo ina kiwango fulani hivi na hii ina kiwango fulani. Kwa hiyo kuna matoleo mengi sana yanayotofautiana viwango ya magari ya aina hiyo ambayo amenunua Diamond, ambayo gharama zake kidogo zinakuwa zinashuka, nyingine zinapanda. Kwa hiyo gharama zake of course hiyo ya matoleo mengine ni kuanzia milioni 800 hivi. Sasa milioni 800, milioni 900, lakini hadi hiyo bilioni 1. Kwa hiyo hii gari of course ukikuta pesa yake ya chini kabisa basi ni hiyo milioni 800. Sasa milioni 800 hapo mpaka ziongezeke nyingine juu kamilika bilioni 1. Of course si pesa ndogo, na wanaomiliki hivi vitu si watu wadogo, ni watu wakubwa. Bado tutazidi kuona mafanikio. Of course ni mtu ambaye anafanya vitu vikubwa na vinaonekana, of course, na vinaonekana kwa sababu sasa hapa watu hawawezi wakasema vile kwamba oh, Diamond amekopa wapi hela. Hapana, kwa kweli of course ni mtu ambaye kwa kweli labda anaweza akakopa, lakini sidhani. Of course ana uwezo mkubwa wa kufanya hata vitu kama hivyo, na ikumbukwe kuwa ana gari nyingi tu. Of course ana gari nyingi, lakini kuna hii gari ya V8 ambayo alizonunua kwa Tanasha, lakini pamoja na mama yake, ambayo kila gari ina thamani ya milioni 165. Sasa kama alikuwa na uwezo wa kununua gari ya milioni 165, sasa milioni 165 pa gari moja, yani pa one car, yani kwa gari moja. Na maana ile ya Tanasha ilikuwa na milioni 165, lakini ya Mama Diamond ilikuwa na milioni 165. Kwa ukijumlisha hapo ni pesa nyingi sana kati ya yale magari mawili of course. Kwa hiyo hata hii kununua gari ya bilioni 1 kwake si kitu, yani ni kitu kidogo sana. Of course kama aliweza kununua gari mbili ambayo kila gari ina thamani ya milioni 165 ile V8, unajua kabisa kwamba alikuwa yani ile ni cha mtoto. Sasa hivi amefanya kununua gari hiyo hapo ambayo inaonekana, of course ni gari ambayo da anaita nini, amazing, alafu imeandikwa kabisa pale Platnumz. Of course wenzetu hawa magari yao hawapendi kuonyesha pale plate number zao, huwa wanaandika tu majina yao. Kama magari mengi ya Zari imeona pale imeandikwa Zari, unajua ya watu wakubwa wakubwa kama huyu Platnumz hapa inaandikwa Platnumz, lakini yeye tu huku utakuta tu kitu kimewekwa pale plate number na vitu vingine kama hivyo. So issue ndo iko na habari ya mjini iko hivi. Aha, huyu CEO wa Diamond, I mean wa Wasafi, Wasafi Media, Wasafi nini, sijui Wasafi Classic na vitu vingine kama hivyo, ametuonyesha ili jambo lingine kubwa zaidi la kununua hii gari yenye thamani hiyo, japokuwa na ndio maana basi kama hii gari ambayo amemzawadia mama I mean kama hii gari ambayo hii V8 ambayo alimzawadia Tanasha pamoja na mama yake Diamond, basi ndio maana watu wanasema kwamba hii gari ilinunuliwa moja sio mbili ukilinganisha na thamani ya pesa. Sasa sijui walikuwa wanamwambia, walikuwa na compare kwamba Diamond hana uwezo wa kununua hii gari ambayo ina thamani hii ya pesa ama ni vipi? Ndio maana wakawa wanasema hii ni gari moja tu, na ndio maana Tanasha haonekani nayo mara kwa mara, anaonekana nayo mama Diamond, na mama Diamond mwenyewe akionekana nayo anakuwa na feature ile plate number na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hii gari ilikuwa ni moja tu, au wengine wanasema mara kanyang'anywa mara nini, lakini Tanasha mwenyewe alithibitisha na kusema kwamba ile gari ameiacha huku TZ. Sasa hatujui anaitumia nani, japokuwa kati hapa kulikuwa na story design fulani hivi kwamba ile gari ya Tanasha sijui anatumia Mbosso sijui nini, la Diamond akaja akatumbua ehe, kwamba ni gari nyingine kabisa, wala sio hiyo ambayo inaonekana. So iko hivyo na story ndio jinsi zinavyoenenda. Wewe unahisi mtazamo wako ni nini kuhusiana na hii habari kwamba Diamond anatukomoa, wanataka kujigambagamba, kujionyesha kwamba yeye ana pesa nyingi sana mara vile, lakini tumia pesa zikuzoeshe. Ukiwa na pesa of course hata mimi sitovunga. Nikijisikia kufanya kitu fulani nafanya, as long as pesa zipo and as long as ni kwamba sifuji ama situmii pesa tu ovyo ovyo. Unajua kuna ile kutumia pesa ovyo, alafu kuna kutumia pesa kihalali kabisa kwamba ile hivyo yani. Kwa mtu hutakiwi kuvunga kwa sababu zipo na umefanya vitu vingi na vinaonekana, basi wewe mwenyewe vile vile ujipoze, yani ujipoze poze kujinunulia magari kama hayo na vitu vingine kabisa. Usiponunua, usipofanya hivyo, nani atakufanyia wakati raha unajipa mwenyewe? Of course iko hivyo, Diamond amefanya hivyo. Mtazamo wako nini kuhusiana na hii habari? Basi nakupa huru kutoka comment yako, maoni yako yanasemaje kuhusiana na hii habari. Kwa habari nyingine zaidi, endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia kwa namna moja au nyingine. Hapo Chemba ndio kisima cha burudani, ama ndio kisima cha zile hot news kibao kibao utazipata hapa hapa. Cha kufanya tu hakikisha una subscribe na kushare na kutufuatilia mara kwa mara, vitu vingi vinapatikana hapa. Sina la ziada, basi share up kwako.
Touch of Rich Star.